Kuwapongeza sana wananchi wa Babati kwa kupata hospitali hii ya wilaya nzuri yenye viwango, na kwa kweli nakumbuka tulikuja mwaka jana na Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa, alipongeza na majengo ambayo yalikuwa hayajajengwa leo nimeyaona, mmeendelea na wembe ule ule wa kujenga majengo bora yanayozingatia thamani ya fedha. Hongereni sana sana kwa ujenzi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na ndugu viongozi, kama nilivyosema awali, lengo lilikuwa ni kuja kushirikiana na viongozi wenzangu, lakini na ninyi wananchi wenzetu katika kuona shughuli za ujenzi, lakini pia shughuli za utoaji wa huduma za afya zinavyoendelea katika hospitali hii ya wilaya ya Babati. Tumepita katika maeneo mbalimbali. Tumepita jengo hili la dawa, tumepita kule maabara, tumekwenda kule ambako tunajenga mawodi ya matatu, wodi ya watoto, wodi ya upasuaji wanaume na wanawake. Lakini tumekwenda kwenye jengo la kina mama wajawazito ambalo lina jengo la upasuaji ndani yake. Kwa ujumla, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi, niseme kwa kweli kwenye ubora wa majengo, lakini pia kwa kuzingatia thamani ya fedha, sina shaka mmefanya kazi nzuri sana. Na hilo lazima niwapongeze kwa dhati kwamba kazi mlioifanya ni nzuri, inaonekana. Ukiambiwa jengo limejengwa kwa milioni 200, unaona kweli jengo linafanana na thamani ya shilingi milioni 200. Na hilo ni jambo la msingi sana kuhakikisha kwamba majengo yote ambayo tunayajenga kwanza yanazingatia ubora, thamani ya fedha, lakini pili yanakamilika kwa wakati na kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Kwa eneo hilo la kwanza, mkurugenzi na timu yako niwapongeze, mmefanya kazi nzuri. Mheshimiwa DC nikupongeze sana, umefanya kazi nzuri, umetake trouble, kuna maeneo tulikwama ya mabomba, ya umeme, umetake trouble, umetumia juhudi zako kuhakikisha kwamba majengo yetu yanakamilika. Eneo la pili niwapongeze, nimeona watumishi wetu wapo katika maeneo yao ya kazi, wako nadhifu na wanafanya kazi zao vizuri. Hongereni sana. Ni jambo zuri na muhimu kwa sababu sisi wananchi tunapofika kwenye maeneo ya kutolea huduma za afya, cha kwanza tukiona watumishi wapo na wapo nadhifu, tunapata matumaini kwamba tunakwenda kupata matibabu bora na tunakwenda kupona kwenye changamoto za kiafya ambazo zinatusibu. Kwa hiyo niwapongeze mganga mkuu, pongeze mganga mfawidhi na timu ya wauguzi na madaktari wote mlioko hapa na wataalamu wengine wa afya kwamba kazi mnayoifanya ni nzuri na serikali inatambua na kuthamini kazi kubwa sana ambayo mnaifanya. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua na kuthamini kazi nzuri ambazo sisi watumishi wa afya tunazitoa katika maeneo yetu. Jambo la msingi ni kuendelea kufanya kazi kwa kuzingatia maadili, juhudi, lakini pia na kuhakikisha kwamba tunakuwa wabunifu ili wananchi wanapokuja kupata huduma katika maeneo yetu wapate huduma ambazo ni bora na ambazo kimsingi zinakidhi matarajio ya Watanzania wenzetu. Lakini katika majengo haya nikupongeze sana Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Daniel Baran Sillo. Ndugu zangu wana Babati, mna bahati sana ya kumpata mbunge ambaye kwanza anaishi na watu vizuri sana, lakini ni mtu ambaye ana ushirikiano wa hali ya juu, lakini ni kiongozi mzuri sana, kuanzia katika ngazi ya bunge kwenye kamati zetu, lakini pia katika jimbo, kila waziri, kila naibu waziri ana mahusiano mazuri sana na mheshimiwa mbunge. Hongereni sana. Na si mbunge peke yake, Mheshimiwa Asia pia na mheshimiwa wabunge pia wa mkoa wa Manyara na wabunge wengine. Kwa kweli sisi kama serikali tumeendelea kuwa na mahusiano ya karibu na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini katika majengo yetu haya, kwenye bohari ya dawa tumepita, tumeona kwanza dawa hazipatikani kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Tulishakubaliana katika dawa zetu zile muhimu 241 kwenye ngazi ya hospitali ya wilaya, maelekezo ya serikali, maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha mwananchi akifika kwenye kituo cha huduma za afya apate dawa zote muhimu. Hatutaki kuona mwananchi anaandikiwa aende akanunue dawa nje ya hospitali. Hayo ni maelekezo ambayo serikali imeyatoa, wataalamu wanayafahamu, zilizopo na zilizotoka, ili tuweze kutrack kujua dawa za serikali zinapoletwa kwenye vituo vyetu, nani anakunywa na zinaishia wapi, badala ya kuwa na utaratibu ambao hauna taarifa sahihi ambazo mwisho wa siku tunaweza tukapoteza dawa zetu kwa sababu ya kukosa taarifa sahihi. Lakini jambo la pili tumekubaliana, kwa sababu taarifa za dawa hazipo kwa muda mrefu, katibu tawala wa mkoa ataleta timu ya ukaguzi wa ndani kujiridhisha na mfumo wa mapokezi na matumizi ya dawa ili tuhakikishe kwamba serikali ina uhakika lakini ina imani kwamba dawa zile zimetumika vizuri kwa kadri ya matarajio yake. Nitoe wito kwa watendaji wote wa vituo vyetu vya huduma hapa Babati lakini kote nchini kuhakikisha tunafuata na kuzingatia maelekezo ya serikali ya mapokezi, matumizi ya dawa katika vituo vyetu, kuhakikisha yanazingatia taratibu za utunzaji wa taarifa sahihi, matumizi ya leja, matumizi ya bin card, mitasari lazima iwepo ili kiongozi yoyote akifika, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkurugenzi, rasi na viongozi wengine wote, mkifika mwe na uwezo wa kutrace back na kuona dawa zile zilizokuja zimetumika na nani na zimefikia wapi. Hili ni jambo la msingi sana, la muhimu sana kulizingatia. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewaletea fedha hapa zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 640 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii ya wilaya. Majengo yote ambayo mnayaona hayo ni kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita, kazi kubwa ya Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa madiwani kuhakikisha kwamba mnapata huduma bora. Lakini mwaka jana mwezi Disemba tuliletewa fedha shilingi milioni 710 kwa ajili ya kujenga mawodi matatu, 750 kwa ajili ya kujenga mawodi matatu, wodi ya watoto, wodi ya upasuaji wanaume na wodi ya upasuaji wanawake pamoja na jengo lingine moja. Lakini mpaka leo tunaongea zaidi ya siku 80 zimekwisha. Fedha ipo kwenye akaunti ya halmashauri ya wilaya ya Babati, lakini kazi haijaanza. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu mmesikia tunakuja leo, mwatafuta mafundi wa haraka haraka, wameanza leo pale kupiga mambo na kuchimba ile misingi. Jambo hilo halikubaliki. Serikali inapoleta fedha huku, Mheshimiwa mbunge anapoleta fedha hapa, analeta fedha kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma. Kwa fedha zikiletwa, lazima watendaji tuhakikishe tunaanza kutekeleza miradi kwa wakati. Kwa hiyo tumekubaliana, na nikupongeze RAS, tumekubaliana, tulipewa miezi 6 kukamilisha ile majengo. Na muda wa kukamilisha majengo ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 5. Na tumekubaliana sasa lazima ifikapo tarehe 30 mwezi wa 5 tuhakikishe tunakamilisha ujenzi wa wodi zile zote na majengo yale yote kama ilivyotakiwa kwa mwongozo ambao ulitolewa na serikali. Na mimi niwahakikishie kwamba tutapita hapa. Tutapita tujiridhishe, tuone kweli majengo yamekamilika kwa ubora, kwa kuzingatia thamani ya fedha na kwa wakati, ili wananchi hawa wa Babati waanze kupata mawodi. Hiyo hospitali haijakamilika. Kama huna wodi manake huna hospitali bado. Mwananchi akihitaji kufanyiwa upasuaji alazwe, hata alazwe kwa sababu huna mawodi. Lakini serikali imeleta fedha, lazima tukamilishe majengo hayo kwa wakati. Lakini tatu, tumekwenda jengo la upasuaji. Niwapongeze jengo la upasuaji wa kina mama pamoja na wodi, mmefanya kazi nzuri sana kwa maana ya ubora na thamani ya fedha. Kwa kweli hongereni, jipigeni makofi mengi kazi. Changamoto ya jengo lile limechelewa kukamilika kwa muda mrefu. Tumekubaliana ifikapo tarehe 15 mwezi wa 3 jengo lile liwe limekamilika, kina mama wajawazito waanze kupata huduma za kujifungua pale, huduma za kulazwa pale, wakati tunasubiri vifaa tiba vya upasuaji ili huduma za upasuaji zianze pale. Na hilo niwahakikishie Mheshimiwa mbunge na mimi tumeyachukua, tutakwenda kuona namna ya kusukuma vifaa tiba vya jengo la upasuaji ili vije wananchi tuanze kupata huduma za upasuaji kwenye ile jengo la kina mama, wakati tunasubiri fedha kwa ajili ya ujenzi wa majengo mengine. Babati oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Na mimi kwa sababu ndio daraja kati ya utekelezaji wa miradi na wananchi, tambua kwamba wanafanya kazi nzuri. Huyu kwa niaba ya wenyeviti wengine, lakini diwani kama mwakilishi wa watu. Wakati wote tunapata ushirikiano mkubwa sana wa wananchi, kuanzia kulitenga eneo, ni eneo ambalo originally lilikuwa linamilikiwa na wao, na wananchi kwa kweli wanatoa ushirikiano mkubwa sana, na mradi huu wameuona, japokuwa ni hospitali ya wilaya, lakini kata hii imemiliki kabisa kama hospitali ya kwao.
Nitaka ukiondoka utambue hilo.
Nashukuru sana.
Asanteni sana jamani.
Shukuru sana.
La pili na la tatu umeshazungumza, umetoa maagizo juu ya miundombinu na deadline umetupatia, lakini umetoa instruction juu ya compliance and controls kwenye madawa na maabara. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa na mimi mwenyewe, kwa sababu ni wilaya yangu, na ahidi tutaendelea kusimamia. Umetuingiza darasani kidogo sisi wengine, kwa sababu pia ni taaluma yako, umetusaidia. Tutaendelea kufuata ulipopita ili kuhakikisha hapa na kwenye vituo vingine hii shule tulioipata leo tunaendelea kuisimamia ili kile ambacho kimetoka huko juu kwa Mheshimiwa Rais basi kwa wananchi kinafika kama kilivyo. Lakini mgeni unapokuja unapitia makaratasi ambayo yanakuridhisha kwamba yanayofanyika kweli yanafanyika kwa mujibu wa taratibu. Asante, na sasa tuko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye.
Asante sana.